Halo, manager. Pokea simu basi manager. Unanifanyia hivi manager? Milioni 25 hivi hivi imeenda. Nilitokea kumwamini kumpa hela. Leo anafanyia hivi, napigia simu haipokei. Hivi anachukuliaje mimi? Anachukuliaje mimi manager? Manager, unanifanyia hivi? Uso binadamu, mimi tena kuaminiana. Leo hii napigia simu hataki kupokea. Kifulani kweli unanifanyia. Anafikia hatua kunikatia simu mimi. Kumwamini kwangu imekuwa shida, imekuwa shida kumwamini kwangu imekuwa shida. Ee Mungu.
Karibu.
Kalio.
Vipi?
Sawa.
Kaka ndugu yangu.
Safi. Bwana kona Kalio mwanangu.
Eh, nakuona job star.
Yeah.
Yeah.
Poa, samahani mwanangu.
Bosi wangu yupo ndani.
Alikuwa shida naye.
Ah. Basi ngoja niwaitie mara moja.
Yaani mme wangu sasa hivi uko bize kweli, yani hata mkeo mkumbuki.
Hamna. Mke wangu, mambo yamekuwa mengi, kazi zimekuwa nyingi sasa hivi sana.
Sasa mbona zamani ulikuwa unanipeleka bichi, sasa hivi unipeleke? Au kazi ina muhimu kuliko mkeo?
Wapi bichi?
Ndiyo, nimemiss kwenda bichi na wewe mme wangu.
Basi tutaenda kwa sababu sasa hivi kazi zimekuwa nyingi. Nadhani mwenyewe unaelewa kazi sasa hivi zimekuwa nyingi kuliko unavyofikiria. Tumeongeza kila kitu pale ofisini, kwa majukumu yamenizidia. Hapo wenyewe nitahitaji niajiri tena watu wengine. Unaelewa?
Haya.
Ila bichi tutaenda. Hilo halina shida kabisa.
Tuenda wawili au unambeba na huyu mwanao?
Wewe unatakaje?
Twende private mimi na wewe.
Wawili?
Ndiyo, sasa mtoto wa nini?
Sawa, hakuna shida. Ila Leila naye ana nafasi yake.
Sasa bado anasoma.
Sawa.
Bosi, samahani. Kuna wageni wako nje wanakuhitaji.
Wageni? Wageni gani hao? Mbona mimi sina taarifa yoyote ya mgeni?
Ni kina nani hao?
Waliniambia kwamba wameitwa na bosi. Sijajua.
Okay. Nilikuwa sijakufahamisha. Na vijana wawili walisema watakuja kunitembelea.
Kwani umeajiri wafanyakazi wapya kazini?
Ni vijana wangu tu ambao tunafahamiana muda mrefu kidogo.
Haya. Waambie waingie.
Sawa madam. Nani mkapita sasa?
Sasa kwa nini mume wangu unawaambia watu waingie, hujanipa taarifa yoyote kama wageni wanakuja?
Nilipitiwa tu. Wala usijali mke wangu, lakini sijua kila kitu huaga nakupa taarifa.
Sawa.
Odi.
Odi. Karibu bwana Kibula.
Asante brother.
Karibu sana.
Habari yako?
Safi safi, karibu sana.
Nashukuru.
Karibu. Asante. Karibu sana. Asante. Niambie bwana Kibula.
Safi tu brother.
Umetukuta na sisi tupo kwenye weekend leo, tuko nyumbani. Inakuwa inapendeza. Vipi lakini? Nadhani huyo ndo msanii eh?
Ndo huyo hapo kijana nilikuelezea.
Oh, bwana Kibula, huyu ni mke wangu. Mke wangu huyu anaitwa bwana Kibula. Yule ni msanii. Anaitwa
Zombie, anaitwa Zombie Star.
Anaitwa Zombie Star. Ni msanii wa mambo ya mziki mziki haya. Kwa hiyo bwana Kibula, karibu sana bwana.
Nashukuru sana kaka.
Vipi bwana Zombie?
Ah, fresh brother Chuma.
Karibu sana bwana. Nadhani jamaa alikupatia taarifa zangu huyo.
Ndio.
Mimi ndo bwana Chuma bwana.
Ah, ndio wewe. Ah, nashukuru sana kukuona brother Chuma.
Karibu sana.
Sana.
Una muda gani toka uwepo kuanza muziki wako labda?
Ah, la muziki yangu na miaka kama 3.
Miaka 3. Ushawahi kutoa hata hizi mambo ya video video nini?
Hapana. Bado. Yaani kwenye swala la video ndio kama ile changamoto nilokuelezea. Kwa sababu kuna mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea ambaye anaweza akasimamia video zake. Ila ndio hivyo akaingia mitini.
Kama nilivyokuambia mimi na mambo ya muziki muziki haya kidogo sio mzoefu, ila katika kuwekeza nilikwambia nitawekeza tu, haina shida. Ni angetuimbia kidogo nadhani ingependeza.
Sawa, ngoja basi niwape ladha kidogo. Tunaruka ruka, tunaruka ruka, nipo ndani ya chumba, nipo na mchumba.
Unacheka nini?
Kwani wewe uone ninachocheka hapa? Mume wangu msanii au kibwengo kumeletea leo ni furahi ndani. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Kuachana na muziki, unajishughulisha na kazi gani?
Mimi sijishughulishi na kitu chochote, mimi kazi yangu tu ni music.
Sawa sawa. Mke wangu mimi naona wewe ungetuacha kidogo, sababu utatuharibia tu kikao chetu.
Sawa. Ingia ndo yangu tu mume wangu. Hiyo hela bora ufungue biashara kuliko kurudi kwa msanii wako. Hamna msanii kwa kibwengo.
Mambo ya wanawake tu, usijali.
Namuelewa.
Mke wangu ndo alivyo hivyo, inabidi umzoee taratibu.
Ameongea hivyo unajua kwa sababu unajua bwana Zombi hana mazoezi mengi na ndio maana hana melodi nzuri ya kuimba. Kwa hiyo ongea mimi namuona yuko sahihi. Kwa sababu Zombi hana mazoezi mengi na mimi sina muda wa kumsimamia yeye, labda kumsimamia kwenye mazoezi yake. Na ndio maana nikapambana ili kumtafutia sponsor.
Sawa sawa. Basi hilo sio la kuzingatia, tuachane nalo lipite, kwa sababu mimi nimemsikiliza na wewe ndo ambaye unajua ni jinsi gani ya kumtengeneza huyu ili awe msanii mkubwa. Nadhani kinachotakiwa uniambie tunaanzia wapi, mwanzo ni upi, lakini kwa ninavyomuona tu, kwanza, kitu cha kwanza, japokuwa sina uzoefu na mambo ya mziki sana, lakini naangaliaga kwenye vyombo vya habari, angepata kwanza muonekano wa kisanii
Ndio.
kuanzia kwenye mavazi na vitu vingine.
Sahihi, kwa sababu kwa muonekano wako kweli sio sahihi.
Atengeneze muonekano.
Na mimi nimeshindwa kumpambania kupata mavazi pamoja na vifaa vyake mwenyewe vya kupambania kwenye mziki wake kwa sababu sina hela. Na ndio maana nilikuwa napambana muda mwingi kutafuta watu ambao wanaweza kumsaidia.
Ndio.
Tunahitaji sana support yako.
Basi haina shida. Karibu sana bwana Zombie. Bwana Kibula, karibu sana.
Basi sawa brother, nakushukuru.
Mimi nadhani ukihitaji chochote muda wote utaniambia.
Haina shida, limeisha.
Haya.
Ah, mimi naona tuache.
Haina shida, usahau tutakutana tena gym bwana.
Hapo limeisha bwana.
Haya, sawa.
Ah.
Karibuni sana bwana.
Samahani kwa kilichotokea mule ndani, na kingine sikuwa na lengo baya.
Hamna, usijali, mbona ulikuwa sahihi tu.
Kama hutojali, nilikuwa naomba namba zako ili kutimiza ndoto ya rafiki yako.
Sawa, leta nikwambie. Yeah.
Basi poa, tutawasiliana.
Poa. Samahani kwa kukusubirisha sana.
Wala wewe sio wa kuomba msamaha. Mwenye kuomba msamaha mimi ambaye nimekuita bila kutarajia. Pengine nimekaribia ratiba zako.
Hamna, sikuwa na ratiba yoyote leo. Hata hivyo nilikuwa nimepumzika tu nyumbani.
Okay. Kwa kuita hapa nilikuwa na maongezi na wewe, nataka tuongee.
Sawa, nakusikiliza.
Kabla ya hapo, kuna swali nataka nikuulize. Hivi kuachana na muziki, unajishughulisha na kazi gani?
Hamna, mimi basi sijishughulishi na muziki. Muziki anajishughulisha sana yule rafiki yangu. Mimi nipo tu kwa ajili ya kumsupport tu kwenye muziki yake. Ila mimi sana sana tu ni jobless. Kazi yoyote ninaipata nafanya.
Sawa. Ila mimi kuna kazi nataka nikupe. Uko tayari?
Siwezi kukupa jibu mpaka uniambie labda ni kazi gani.
Kazi yenyewe nataka umchunguze mume wangu. Sio kwamba nakwambia uje kutoka mwambie mume wangu.
Shem bwana. Sikia. Wewe usio na hofu. Niambie ni siri gani labda.
Nataka umchunguze mume wangu, nitakupa mshiko mnene. Wenyewe watu utaamini katika maisha yako.
Unajua unapozungumzia swala la pesa mimi hapo kuna yaani hapo ndo nachanganyikiwaga. Hebu sikia. Ni kitu gani labda ambao au ni kazi gani ambayo unataka unipe?
Mimi nachokuomba tu, kila hatua anachopiga mume wangu mimi, Mr. Chuma, nataka kujua, maana nina mashaka naye.
Yaani mimi nimchunguze mume wako? Sawa. Kikubwa ni pesa. Mimi nina shida ya pesa. Niko radhi kufanya chochote kwa ajili ya pesa. Unaweza ukaniambia kazi yako unataka nikufanyie kwa muda gani?
Ila kingine, naomba utunze hii siri. Sitaki kumwambia mtu yeyote yule.
Basi sawa. Mimi nitalitimiza, ila kama utatimiza ahadi yako. Unajua nina shida ya pesa.
Kuna mahakama ya mapenzi ningeenda kushtaki, penda tena misiwezi, yamenipiga risasi. Oh, ona, oh, oh, ona, oh. Matajiri nao oh, oh, ona, oh. Masikini nao oh, oh, ona, oh. Matajiri nao oh, oh, ona, oh. Masikini nao oh. Sina raha, sina raha ya mapenzi oh, oh, sina raha, sina raha ya mapenzi.